Vipi baba? Mbona kinyonge watu wa Simba unajua sijawazoea.
Mambo niko no, mimi sina mambo ya unyonge.
Kinyonge kaka umewekana hivi kabisa sauti haitoki.
Hapana, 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 hapana. Unaweza ukasema sauti haitoki. Unajua mimi nimetoka Dar es Salaam na tumetoka kwenye magari yetu ya nani kama kawaida.
Sio sababu kaka.
Sisi sauti hata ndio maana unaona hata sauti yangu imekauka kidogo.
Hii Simba, hili jambo la Simba kaka.
Mimi ni katibu wa Super Hamasa makao makuu ya Simba Sport Club. Msimbazi, sio Jangwani, polini kule Msimbazi.
Msimbazi. Bwana, kwanza safari umeona vipi mpaka hapa Karatu ikiwa tumebakiza masaa machache kuelekea kwenye jambo kubwa hapo kesho?
Safari ni nzuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu tumesafiri salama, tumeondoka jana saa 5 usiku na tumeingia huku saa 10 kutokana na kupumzika pumzika njiani, lakini tumefika salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu, tumefika salama, tunashukuru. Na Karatu hali ya hewa iko safi kabisa.
Bwana, nyie mpo huku lakini chama liko Rwanda. Kuna namna kama mmetoka lakini alikuwa maneno mengi hapa kuhusiana na Dumbia. Leo ametupia bwana Osimhen mnamuita nyie.
Unajua, nikwambie kitu kimoja kwenye maisha
Haya ambayo tunaishi haya.
unapofanikiwa lazima kunakuwa kuna maneno fulani ambayo yanakuwa yapo.
Kwamba bwana nani alikuwa amefanikiwa Dumbia?
Kwa hiyo nataka nikufafanulie nani mwandishi. Unajua Dumbia sio kuwa ni mchezaji mbovu, sawa? Kufunga magoli 17 ndani ya msimu na kuwa ni mfungaji bora, sio mtu wa kubeza, ni mchezaji mzuri. Yule tu ilikuwa inategemea na watu wanaocheza nao. Unajua ukiwa kwenye timu una wachezaji wako aidha baadhi ambao hawana combination nzuri ambayo iko kwenye on fire, lazima ataona mchezaji hata awe mzuri vipi, hata mlete Messi, hata mlete Ronaldo, akacheza na watu ambao hawajazoea ligi, huwezi ukaona kama yupo kwenye on fire. Lakini kwa siku ya leo amekutana na wanaojua mpira, na ndio maana umeangalia goli lenyewe, hujaliona eh?
Hapana baba.
Goli baya mno, ni goli zuri, yani manake ubaya wake ni zuri sana. Yule ni striker, wataona.
Shukrani sana.
Okay, thank you.